Nilichoambiwa nizungumzie hapa ni dhana ya uwezo katika ibada ya hija. Kana kwamba nini hasa tafsiri ya uwezo? Na kweli inaonekana kuwa wengi wetu tumekuwa na tafsiri pengine sizo juu ya neno uwezo. Aya zinazotuongoza katika hili, tuchukulie mathalan 96, 97 Ali Imran. Allah tabaraka wa taala amesema, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Allah tabaraka wa taala kwenye hii anatuhakikishia ule ukongwe wa nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba na ule ukale wake, na kwamba ni nyumba imeandaliwa kwa watu kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuweza kumtakasa Mwenyezi Mungu, kuweza kumkumbusha Mwenyezi Mungu. Baada ya hatua chache anasema fihi ayatun bayinat, katika nyumba hiyo kuna ishara za wazi za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishara za wazi za kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vikatajwa vitu vingi, makamu Ibrahim. Tunaenda mpaka tunafikia wa man dakhalahu kana aminan, atakayeingia nyumba hiyo kwa ajili ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtumikia, anakuwa kwenye amani. Hija ni kama ibada ambayo inajali na ina mikakati ya dhana ya amani. Hilo tutawaambia tahafi wafanye kuwa ni somo linalojitegemea kwamba waman dakhalahu kana aminan, atakayeingia katika nyumba hii anakuwa mwenye amani, anakuwa kwenye amani. Baada ya hapa Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na Allah subhanahu wa ta'ala anao wajibu wake, ana jambo la wajibu. Jambo hili amewataka watu walifanye. Huko mbele wanavyuoni watatuambia watu wenyewe sifa yao ni imani, sifa yao ni Uislamu. Lakini ilivyokuwa ibada hii ina ulazima wa kipekee. Mara nyingi tumekuwa tukisema, ukiangalia zile aya za hija, mara nyingi hulikuti neno imani linatajwa. Si kwamba halizingatiwi, lakini kana kwamba Jalla waala anasema kila anayejijua yeye ni mtu, basi hili ni jambo linamhusu. Kama anaona mapungufu yake ni kutokuwa na Uislamu, basi awe Muislamu ili asikwazwe. Mfano utakuta hapa walillahi ala innasi waadhin fi nnasi jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-harama qiyaman linnasi. Utakuta hii nasi nasi tu, sio lilmu'minina, lilmuslimina. Wanasema wenye macho kwamba zinaonesha ule ulazima wa kipekee juu ya ibada ya hija. Anasema walillahi ala nnasi hijju albayt, huu ni wajibu wa Allah kwa watu, ni jambo la wajibu kwa watu. Jambo gani hilo? Ni kuhiji, kutekeleza ibada ya hija, kuitembelea hii nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matendo maalumu na kwa wakati maalumu na kwenye maeneo maalumu na kwa staili maalumu na kwa watu maalumu. Hija ni kufanya ziara hii ukatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu kwa wakati maalum, kwenye maeneo maalum na kwa staili maalum na kwa namna maalum. Utakuta kuna maalum, kuna kutufu, kuna sijui nini, mambo ni maalum. Sasa Allah wajibu huu ambao ameuleta kwetu wa kuhiji, kuna Kaidi au kuna sharti au kuna kipengele kiko hapa kinasomeka. Akasema kipengele chenyewe man istataa ilaihi sabila. Hapo ukiweka mstari utakuta kama alivyosema mkuu wangu pale, ni kwamba tunajificha watu wengi kwenye kijieneo hichi. Wale wanaoweza ukimwambia pia Allah mwenyewe amesema bwana, man istataa ilaihi sabila. Hata wewe mwenye majumba kila mtaa pia bado unajificha katika man istataa ilaihi sabila. Ni kweli fikra ya kuwa tunahitaji kupata tafsiri iliyo sawasawa ya neno istitaa katika ibada ya hija ni jambo la lazima sana, ili baada ya hapo liyahlaka man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili baada ya hapo kila mtu mwenyewe ajikague, aone kwa kiasi hichi mimi ni katika wale wanaoweza ila tunapuuza, au kweli siwezi. Na kila mtu ajihurumie nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana shida kabisa na sisi na hatakuwa na shida na sisi, lakini kila mmoja wetu yeye mwenyewe anajijua zaidi kuliko mtu yeyote mwingine. Sasa hii istitaa, jaribu kusoma tafsiri hata mia hata mamia, hapa utakuta wanakusogeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hawezi kuwepo mufassir zaidi yake. Anatafsiri istitaa ni nini maana yake. Ni kweli lazima hawezi kwenda hija ila almustati', lakini nini hasa maana ya istitaa aliyoikusudia Mwenyezi Mungu, man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza njia za kujipanga akaenda huko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ufasaha mkubwa na kwa uelewa mkubwa aliyompa Mwenyezi Mungu ana tafsiri azad warahila. Alipoulizwa juu ya istitaa ni nini, uwezo ni nini, alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, azad warahila ni masurufu ya kawaida ya safari na vile vile kumiliki gharama za kipando. Kumiliki kipando maana yake sio umiliki meli au ndege au gari isajiliwe kwa jina lako, lakini kwenye ijara utakuwa umeboku, umepata kiti chako, umepata uwezo wa manufaa ya kusafiri na chombo hichi. Ukimiliki hilo, wewe tayari ni mustatii. Wanavyuoni wanataja kwenye hili, yako mambo mengine yanaweza kuongezeka kulingana na wakati, kulingana na dunia ilivyo, ikiwemo yataangaliwa masala ya amani kwamba kunaendeka hakuendeki, itakuwa yayo ni sharti. Unaweza ukamiliki zad, unaweza ukamiliki rahila, lakini ikawa bado unakwazwa pengine na hali ya amani. Ndio maana si kitu cha kukitania hata kidogo, kitu kinachoitwa amani kisichezewe, kwa sababu hayo yote hayo yana alaka na ibada zetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati wake ilikuwa madam amani inajitosheleza, anayemiliki masurufu na mahitaji ya kawaida, chakula chake safarini, masurufu ya kuachia familia yake ya lazima nyumbani, na akamiliki kipando au gharama za kipando, huyo kwa tafsiri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo tayari ni mustatii. Tuko wangapi watu wa aina hii? Walio wengi mtu atakwambia mimi si katika mustatii. Ukiuliza Dar es Salaam hii ana nyumba zaidi ya moja. Nyumba hasa kwa maana jengo, sio nyumba kwa maana ile ya pembeni. Ana nyumba zaidi ya moja milki yake. Huyu hawezi kuwa anataja sababu kwamba mimi si katika mustatii. Wanavyuoni wanafafanua, wanasema mtu anayemiliki kugharimia pango la chumba au vyumba Si nyumba yake wala hana kiwanja, lakini anamiliki, anamudu kulipia pango, kodi ile haimchengi, na akiwa na ziada huyo tayari mustatii, ni tayari kabisa mustatii. Na ndio maana ukiangalia kwa wazi, sisi tunaamini hivyo na inawezekana ndivyo ilivyo. Istitaa ya kwanza kabisa ni wewe mwenyewe kuwa una shuur, una hisia ndani yako kwamba hii ibada ni lazima kwangu, ni deni kwangu, nadaiwa. Asilimia kubwa ya watu wasiokwenda hija, wale walioruzukiwa watoto hata 10, wote wanasoma mpaka vyuo, digrii ya kwanza, ya pili na ya tatu, wote. Ukifanya mahesabu ya hawa ni mamilioni ya pesa. Umepata wapi? Kidogo kidogo hivyo hivyo, nikikwama kidogo naomba wanisubirishe, nadunduliza mpaka naweza. Umedunduliza, umejenga nyumba ya kwanza, umedunduliza nyumba ya pili, umedunduliza mtoto huyu umemsomesha, umedunduliza, umedunduliza. Kwa nini? Kitu gani kimekusukuma kuyaweza haya? Uliamini kabisa kwamba siwezi kuwa miaka nenda miaka rudi mpangaji. Umeamini kabisa haiwezekani watoto wangu wasipate elimu ya juu. Ukajiwekea utaratibu kwamba hiki kitaenda elimu, hiki kitaenda kwenye matibabu, hiki kitaenda kwenye majengo ya makazi. Ndio ukafika hapa, na hukufika mara moja. Sasa tokea umekuwa ni mwanaharakati wa kutafuta riziki, ni mara ngapi umefikiria kuwekeza katika sura hiyo ili ifikie siku huu wajibu wangu wa kuhiji na utekeleza kama anavyoweza kutekeleza wajibu wangu wa kuelimisha watoto wangu, wajibu wangu wa kuwalaza pazuri watoto wangu? Lini umefikiria? Kinachotokea, tumejitoa katika ulingo. Mtu amejihukumu mwenyewe kwamba yeye si katika wanaoweza, kwa hivyo hija haiko kabisa katika mipango yake, haipo kabisa, hafikirii. Wallahi alazim, tutapiga mifano ya udhaifu unaotufanya tusifike. Juzi, ukisema juzi ina maana siku gani inayosogea, unaacha jana. Alimpiga simu mama mmoja kwenye vijiji vya kwetu Pwani, nisingependa kumtaja jina wala hicho kijiji chake, lakini alisema, Shekhe, kama utapata mfadhili, sisi hapa tuna shida, watoto wetu bwana, muda wanaokaa shule ni mkubwa, shule za serikali wanapata muda mdogo, kwa hivyo tumepata mwalimu anaweza kuwafundisha kwa wakati huo uliobaki baada ya kurudi mashuleni. Lakini tatizo letu tupate, kama utaona mfadhili huko atujengee angalau darasa moja hivi la kukaa watoto kama 50 60, lakini pia atuchimbie kisima pale watoto wawe wanatia udhu kiurahisi. Hiyo ndio shida yetu. Nikamwambia mimi kama nitaleta mfadhili kwenu, jahannam itanikumba. Wallahi, kwani shekhe unasema hivyo? Nikamwambia kwa sababu mimi naijua ile familia, nikamtaja mmoja wao, jamaa yenu mmoja, si mzaliwa wa hapo? Ndiyo. Si mkazi wa hapo? Ndiyo. Katika watoto ambao wanasoma, yeye hayumo mtoto wake? Yupo. Wallahi mimi nina uhakika kwenye huu uwekezaji wa ndani ya wilaya ya Mkuranga hivi karibuni amepokea milioni 400. Sasa mzazi anayepokea milioni 400 wanatafuta mfadhili wa kuwajengea darasa. Sijui sura hii imekuwa wazi ndugu zangu. Ukija na kwenye hija ndio hivyo hivyo. Ukigeuza hiyo shilingi upande wa pili, na kwenye hija ndio inafanana hivyo hivyo. Mtu anakuambia yeye si katika mustatii, lakini ukimuuliza mpanga hapa, sasa hapana, yule mke mdogo yuko Tandika, yule mwingine yuko Mji Mwema, anakutajia wale wote wale, kila mmoja umeweza kupanga wote? Hapana, alhamdulillah, kule mpata kibanda, na anakusimulia. Kwa kweli mimi sioni mtaji namba moja, istitaa namba moja ni imani ya mtu kuwa na imani kweli kweli. Ongezea alichosema kiongozi wangu, kumwelekeza mtu ile ilmu ya kweli.
Kwa sababu hivi kuingia msikiti wenye mazulia kama ule wa BAKWATA makao makuu, wa Manyema, wa Mtoro, ukitaka kusali rakaa mbili unalipa shilingi ngapi? Naam, hakuna tayari kusala wengi hapa Dar es Salaam. Na ukimuuliza mtu anakuambia mimi sijaliwa. Misikiti hii unapoingia unalipa kiasi gani? Ni dhaifu imani tu, ima imani haziko vizuri au hatujawaambia watu ukweli wakajua kwamba ukikosa kufanya hija na hali uko hivi unadhima mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi gani. Ndio maana tukasema wazee watahafe na kama mlivyo wabitha na nini, hili jambo ambalo la kuwashajiisha watu, jambo la kuwahimiza watu, jambo la kuwatangazia, kwa kweli ni dhima kubwa, ili baada ya hapo sasa mbele ya Mwenyezi Mungu tuwe na jambo la kusema. Lakini mimi naona mtaji namba moja, istitaa namba moja ni mtu kuwa na hisia ya dhima kwamba mimi nadaiwa na Allah nikahiji, na nisipofanya hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu nitakiona cha mtema kuni. Sisi tunaweza kukuona kweli huwezi kama unavyodai, lakini wallahi alazim, bali alinsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja wetu anajua anaweza kabisa kufanya hayo. Wako watu kila siku wanaenda China, wanaenda Thailand, wanaenda safari za wenyewe tuna zinawagharimu. Ukifanya hesabu ndani ya miezi mitano sita, wanatumia mamilioni ya pesa, lakini hawaendi. Kwa hivyo huu ni wajibu wetu kuwafafanulia watu kwamba uwezo katika ibada ya hija si utajiri, na ndio maana hija haikuhusisha utajiri kama ilivyohusisha zaka. Kwenye zaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, akamfafanulia zaka, lakini pia alimfafanulia mapito kabla zaka, uwaambieje watu. Anza na hili ambalo halina gharama ya pesa, fa inhum ata'u laka bidhalika, nenda na hili jingine la sala, fa inhum ata'u laka bidhalika, nenda na hili, mpaka akafikia kwenye zaka. Kwenye zaka somo lilipo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, zaka huchukuliwa kwa wale matajiri kwenye jamii hiyo, na hiyo zaka inarejeshwa kwa wengine. Kwenye hija hakuna cha utajiri, yeye kasema tu man istataa ilaihi sabila, anayeweza. Sasa afadhali angetuambia we unaweza, we unaweza, lakini hii lugha iliyotumika hapa inatisha kwelikweli. Maana yake amekuachia mwenyewe ujihukumu, unaweza au huwezi. Na huku mwisho wa aya amemaliza kwa uslub unaonesha kabisa hapa kuna kamera zimefungwa zinaniangalia, nimepitaje hapa, ni katika wale wanaoweza wasioweza. Akamalizia kwa kusema waman kafara, na yeyote ataikufuru neema, riziki nimempa. Angeweza kujipanga kama hija ina kipaumbele kwake akaenda hija, lakini akaamua kutokwenda hija. Waman kafara, ataikufuru neema hii ya uwezo niliyompa, lakini yeye akajiunga katika kundi la wasioweza na ilhali anaweza. Wanaojua lugha kama vijana wangu yule pale, taasisi yako inaitwaje ile? Kile kijina kile, Uvikiba, wa Uvikiba, wanajua waman kafara, alafu inakuja jibu fa inna Allaha ghaniyun. Hapa kuna vitu katikati, waman kafara shauri yake, waman kafara khiari yake, waman kafara mimi najua uhalisia wake. Kuna vitu vingi hapa, desh desh ziko nyingi sana. Waman kafara, na yeyote atakufuru hii neema akakataa kutimiza wajibu wake ambao Allah anataka utimize, kwa sababu tu anaamini nikisema sina uwezo ndio limeisha. Hapana, fa inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala ghaniyun, sio kwa wewe na visenti vyako, hapana, anil alamin. Ghina yenyewe sio kwako wewe na hizo chenji chenji zako. Hapana, ghaniyun anil alamin, na walimwengu wote yeye hana shida. Kwa hivyo shida ni kwako, tatizo litakuwa ni lako. Hivyo basi ndugu zangu, uwezo katika hija si utajiri, ni kwamba unaweza tu kujipanga baada ya leo, kesho, baada ya mwaka, miaka, ukaweza kupata hizo milioni 14 au 20 ukaenda hija, huku ukiwa unafanya yako bila kukwama, watu wako wanakula, kodi ya nyumba unalipa, lakini huku unajiwekeza, unafanya, kwa sababu kinachokusudiwa pale ni azadu warahila. Na imekuja hadithi, wanavyuoni wenye macho wanasema yako maneno mengi, wanasema ingine maukufu, kwa maana hayo ni maneno ya sahaba tu na wala sio ya mtume mwenyewe. Potelea mbali, hata ingekuwa ya sahaba yana nafasi kwetu. Maneno ya masahaba hayabezwi. Lakini iko hadithi pamoja na mengi yaliyosemwa, Imamu Shaukani anasema daraja la chini itakuwa hii hadithi hasanun lighairi, na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah yeye anasema hii hadithi haina shida, ina mashiko. Sasa kwa dhana hiyo, pamoja na yaliyosema hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man malaka zadan wa rahila, mtu yeyote Muislamu aliyemwezesha Mwenyezi Mungu akamiliki masurufu wa rahila na gharama ya kipando, tuballighuhu ila baiti llahi alharam, vinavyoweza kumfikisha Makka akahiji, tuballighuhu ila baiti llahi alharam, vinavyoweza kumfikisha nyumba tukufu ya Allah akahiji, falam yahuja, yeye akaamua kutohiji. Hadithi hii inasema fala alayhi, ay fahuwa mukhayyar, fala alayhi ay fahuwa mukhayyar, ana hiari yake an yamuta yahudiyan au nasraniya, kufa Myahudi au Mkristo. Maana yake hana sababu zozote za kunyanyapaa Uyahudi, akawa kama Netanyahu laanatullahi alayhi, au akawa Mnasara, maadam amemiliki zad na rahila. Sasa hadithi pamoja na mengi yaliyosema, lakini wenye macho wanasema aqallu ma yuqalu kwamba ni hasanun lighairi, inaweza ikafanyiwa kazi. Na kama utasema hata sifanyi kazi, haya ya huku je, waman kafara, waman kafara, na yeyote atakayekufuru neema za Mwenyezi Mungu anapata, kwani wasiokuwa navyo hawapo duniani? Wapo. Wewe unajiunga na watu ambao hawana chochote. Allah anasema fa inna Allaha ghaniyun, Mwenyezi Mungu hana mahitaji na hivyo visenti vyako, na sio wewe tu, anil alamin, kwa walimwengu wote. Wanavyuoni wanatuambia kwa msingi huo istitaa sehemu zake ni kuu mbili. Kuna uwezo huu wa kifedha ambao unaweza ukafanya kwa mkupuo au ukadunduliza kidogo kidogo, lakini uwezo mwingine wa kimwili, afya inakuruhusu ndio, haikuruhusu, maadamu afya ya akili ipo, hiyo fardhi bado ipo kwako. Ni ibada ambayo inakubali kumweka mtu ukamgharimia akakufanyia, lakini haina sumile kwamba umeamua wewe tu. Na sisi viongozi wa hizi taasisi TEHAFA na kadha, na hizi ambazo ziko chini ya mwemvuli wa TEHAFA, tusikubali tu kiurahisi. Tumekubali muda mrefu, mwenyewe sijajaliwa kuswali, na kweli unaishi na watu mpaka wanaota mvi, hajajaliwa kuswali. Unajiuliza huyu hajajaliwa kitu gani? Si swala tunajua hata kama umekatwa miguu yote mikono yote, maadamu akili zipo tayari utaswali. Huyu awe mwenda wazimu ndo aswali au anasubiri nini? Lakini wapo watu maisha yote hawaswali na wameamua kuwa hawaswali. Anakwambia mimi bwana sijajaliwa, na wakati mwingine anasema sasa tumejaliwa bwana, ninavyoitaka hiyo swala mimi. Unashindwa nini? Tatizo mtu ameamua kumkaribisha shetani upande wake. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujue hii lugha, mimi siwezi, mimi siwezi. Awali ya yote Allah tabaraka wa taala yeye anajua kila kitu, Ahata bikulli shay'in ilma, anajua kwamba uwezo tunao, na kama wapo Watanzania wasioweza kuhiji ni wachache sana, na walio wengi wenye miliki pesa za kwenda hija katika nchi hii ni Waislamu. Wanaoyafanya tunayaona, mahafla yao, makaramu yao. Mtu akwambia, hey, ng'ombe watatu umeanguka pale. Kweli si kweli ndugu yangu? Wewe wa vijana uvikita. Watu wanaangusha ng'ombe katika mahafla, lakini wakwambia mimi hawezi, hajapata uwezo. Hii habari ya kumuongopea na kumsikizia Mwenyezi Mungu, yeye anajua kila kitu. Tusijifiche katika vivuli vya kuwa hatuna uwezo. Kwa tusema uwezo wa kifedha tunao. Kinachotakiwa tu ni maswala ya kuratibu. Ya kuratibu. Kuna mama mmoja alihudhuria semina ya ujasiriamali. Akamkuta mtu mahiri anayejua somo lake. Akasema, wallahi sisi bwana mpaka leo tunapanga, hatujapata hata kibanda chetu. Akamwambia, mama wewe ushalala na njaa kwa maana kwa kukosa chakula? Hapana. Akasema, nyinyi kina mama hamweki akiba nyinyi, ndio tatizo lenu. Nyinyi huwa mnaweka chenji. Kuweka akiba zile pesa anazokupa mumeo za chakula, kwanza ni haki yako kwa mujibu wa dini, kwa sababu infaq ni lazima. Lazima mume kila siku atoe chakula asubuhi, mchana, jioni. Ashakupa 10,000, zile ni zako. Sasa inapotaka kuweka akiba, maana yake chukua 8,000 tia kwenye kibubu, 2,000, hizi 8 ndio uende nazo sokoni. Sio unaenda unanunua mpaka zikibaki 300 ndio unatia kwenye kibubu. Wewe unaweka chenji, uweke akiba. Kuweka akiba uzikate mbele kwa mbele kabla hujaenda sokoni. Na dakika ngapi mimi? Sasa na sisi tunapata pesa kila siku katika maisha yetu. Tunakwenda katika vibaro vyetu tunapata leo 10,000, 15, 20. Kata juu kwa juu, weka akiba yako pale. Kwa hiyo istitaa tunayo. Tusijiongopee, sababu Mwenyezi Mungu anajua huwezi kumuongopea. Tunayo istitaa yetu. Je, unaweza kujipanga ndani ya miaka miwili ukamiliki hizi milioni kadhaa bila kuathiri watoto wako matibabu, chakula na makazi na mavazi? Kama ndio, hata kama hujamiliki chumba kimoja Dar es Salaam hii, wewe ni mustatii. Usipojipanga kwenda hija, ukifa umekufa vibaya. Kwa hivyo tuwahimize watu, tuwaelekeze watu ili tuelewe dhima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu atujalie miongoni mwa wale ambao tuna ghira katika dini yetu na wakweli katika imani zetu, tuwe tunaipenda dini yetu na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika nyumba yake. Ukiipenda nyumba ile, Mwenyezi Mungu atakupa asbabu za kuifikia. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullah.